Ni matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa Biz Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na kwa ukubwa zaidi tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube. Yaani hapo unapata kufahamu kuhusiana na zile content zetu ambazo tutaziweka kupitia maeneo haya hapa. Mimi naitwa Jackson Jambele, ni kukaribisha kupitia simulizi ya kusisimua, simulizi ambayo imesheheni visa na mikasa, bila kusahau yale matukio ya kutisha kupitia simulizi hapa ambayo inafahamika kwa jina moja tu la Sitosahau Nilipopanga Nyumba Yenye Majini. Yaani sitosahau nilipopanga nyumba yenye majini. Hii ilikuwa ni mwaka 1997. Nakumbuka ni kipindi ambacho nilifikisha umri wa miaka 18. Baada ya kufikisha umri huu hapa, ikanilazimu sasa kutoka kwenda kutafuta, yani kuachana na familia yangu, nazungumzia wazazi wangu, baba, mama, na ikafika ni umri sasa wa mimi kwenda kutafuta vya kwangu. Nakumbuka mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam katika maeneo ya Manzese, yani makuzi yangu yote yalikuwa katika mitaa ya Manzese. Ukiniambia kuhusiana na Manzese, Tip Top, Argentina ama maeneo karibu jirani na Manzese, yote nitakutajia kwa ukubwa zaidi. Lakini pia ni mwenyeji kupitia jiji la Dar es Salaam. Basi ilipatikana nafasi ya kazi ambapo kazi hapa ilikuwa ni ya kwenye kiwanda cha mkonge. Yaani niliona tangazo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kampuni ya Mohammed Enterprises kupitia mkoa wa Tanga, na ilikuwa ikihitaji vijana vibarua ambao wangeweza kufanya kazi kupitia kiwanda cha mkonge. Kwa kuwa nilikuwa natamani sana kuanza kujitegemea mimi kama mimi, lakini pia nilikuwa natamani sana kuweza kutoka kupitia utawala wa wazazi wangu, ilinilazimu na mimi kuweza kuandika, yani kuapply maombi kupitia kampuni ile pale. Na Mungu si hasumani, maombi yale pale yakafanikiwa na nikaletewa ujumbe kupitia email yangu kwamba ninahitajika kuripoti eneo la kazi siku ya Jumatatu. Yaani majibu haya hapa niliyapata siku ya Ijumaa, na Jumatatu nilihitajika kwenda kuripoti eneo la kazi. Nikiwa na furaha isiyo kifani, yani furaha ambayo imepitiliza, nilijikuta muda mwingi nikiwa na smile mpaka ndugu zangu wa karibu wakawa wanahisi kuna utofauti kwa upande wangu. Babangu aliniita, "Mwanangu Jackson, na kuona leo kama una furaha sana, nini tatizo? Tuambie. Hatujakuzoea katika hali hii hapa. Yaani wewe ni mtu ambaye muda mwingi unakuwa umepoa, muda mwingi sura yako haionyeshi smile. Leo kuna kitu gani?" Babangu aliniita kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na furaha yangu ambayo siku ya leo nilikopo nayo. Na mimi pasi na yana niliamua kumwambia ukweli babangu, kwa sababu zilikuwa ni taarifa njema na nilifikiri kwamba na wao wangezifurahia kwa sababu ni hatua nzuri ambayo kijana wao ninakwenda kuifanya. Nilimwambia baba, nilikutana na tangazo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kampuni ya Mohammed Enterprises ilikopo ikihitaji wafanyakazi, yaani waende kufanya kazi kupitia kiwanda cha mkonge. So kwa kuzingatia hilo, na mimi nilikopo nikitafuta kazi muda mrefu, wewe mwenyewe ni shahidi babangu, nilikopo nikizunguka maeneo mbalimbali katika eneo la Dar es Salaam bila mafanikio, nikiwa natafuta kazi. Sasa imejitokeza hii hapa mtandaoni na nikaamua kuapply maombi kupitia akaunti yangu ya upande wa email. Na kama unavyoona babangu, ujumbe umekuja, nahitajika kuripoti eneo la kazi siku ya Jumatatu. Kiukweli babangu alifurahia sana na alinipongeza sana. "Hongera mwanangu, umefanya jambo jema sana. Sikuwahi kufikiri kwamba kuna siku ungeniletea taarifa kama hizi hapa." Babangu alipokea vizuri kabisa, alipokea vizuri kabisa zile momenti zangu za kikazi. Lakini vipi kwa upande wa mamangu? Mamangu naye kumbe alikuwa akitusikiliza kwa upande wa nje, alisogea dirishani na kutaka kufahamu, je, ni kipi ambacho kinaendelea kati yangu mimi na babangu.
Lakini naye kumbe alifanikiwa kusikia na akaingia ndani naye akiwa na furaha iliyopitiliza na kwenda moja kwa moja jikoni kuniandalia chakula ambacho ninakipenda mimi. Imekuwa ni adimu sana kwa hiki chakula kupikiwa na mamangu. Mamangu huwa na kawaida kunipikia chakula hichi pale tu anaponikuta nikiwa katika moment ya furaha ama nikimfurahisha mamangu, basi anapika chakula ambacho ninakipenda. Unajua ni chakula gani ambacho ninakipenda? Mimi napenda sana wali, lakini pia napenda na maharage. Sasa mamangu baada ya kuona kupata taarifa hizi hapa ambazo zilimfurahisha, akaingia jikoni na kuniandalia chakula ambacho mtoto wake nakipenda. Imagine, nilikuwa na furaha na furaha ikazidi kuongezeka maradufu. Basi nikakaa na mzee wangu tukapanga mikakati ni kivipi Jumatatu ninaondoka. Mzee wangu alikwenda kunikopea pesa kupitia vikundi vyao ambavyo wanacheza, vikundi ambavyo vinakuwa ni kwa ajili tu ya kuweka pesa, lakini pia kuchukua pesa pale tu unapokuwa na uhitaji na zile pesa ambazo kwa sasa wanaita vikoba. Mzee wangu alikwenda kunikopea takribani 800,000 na kuniambia, mwanangu, nakupa 800,000 hii hapa, hakikisha mshahara wako wa kwanza unakumbuka nyumbani ili tu tuweze kurejesha deni la watu. Ebana, hii ni moja kati ya ujumbe ambao mzee wangu aliniambia kipindi ambacho ananikabidhi hizo pesa. Basi kama tunavyofahamu, usiku wa deni haukawii kukuchwa na siku zilizidi kuyoyoma, na sasa ni Jumapili na ni usiku, usingizi ulikuwa hutaki kuja. Yaani kila nikijaribu kulala kutokana na furaha ambayo nilikopo nayo, usingizi nikaona kabisa umegoma kabisa kuja kwa upande wangu. Nifanye nini? Ilibidi tu nikeshe huku nikiwa nawaza naenda kazini na kwenda kupata pesa, huku nikiwa na matarajio makubwa kuhakikisha kwamba naikwamua familia yangu katika kipindi kigumu, lakini pia nikawa na ndoto nyingi nyingi za kuwa tajiri, ikiwemo kumiliki nyumba kali ama kumiliki gari kali. Jumatatu ikafika, ni asubuhi, nikaelekea maeneo ya Mbezi, nikakata tiketi na safari ikaanza. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo na ilinilazimu kuchukua masaa 4 nikiwa njiani. Hamadi, kwa mara ya kwanza ninafika Tanga, na kijiji ambacho ninafika kinaitwa Kijiji Mafi. Utofauti wa kijiji hichi hapa na maeneo ambayo nilikuwa nikiishi, maeneo ya mjini, nazungumzia Dar es Salaam, ni kwamba maeneo ya kijijini nyumba zao zimeachana sana. Yaani kuna distance kubwa tofauti na jinsi ambavyo ujenzi wa maeneo ya mjini inavyokuwa. Ilinilazimu nianze kuzoea mazingira ambayo nimekutana nayo. Lakini kubwa zaidi, mazingira ambayo nimeyakuta huku ni mazingira ambayo ni tulivu. Yaani kila mtu ambaye alikuwa akiniona njiani alikuwa akinishangaa sana. Nilijaribu kutazama ni kwa nini wananishangaa, lakini nikaja kugundua aina ya mavazi ambayo nimevaa ni tofauti kabisa na mavazi ambayo vijana wengi wa huku wanavaa. Nimewaka sana, alafu kila kijana ninayekutana nayo namkuta eza nguo zake utakuta zimefubaa kutokana na ardhi ya kule, udongo mwekundu. Basi nikafika eneo la kazi na nikatambulishwa ofisini, na kazi ambayo ilikuwa imenileta hapa ni Bwana Shamba. Anazungumzia manager Bwana Shamba kupitia kampuni ya Mkonge. Nikakabidhiwa eneo la kazi, nikakabidhiwa ofisi, lakini pia nikatambulishwa kwa wafanyakazi wenzangu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, nikapewa option ya kwenda kupanga na nikaenda kuchagua nyumba ambayo iko pembezoni kabisa na wanakijiji. Yaani ni nyumba ambayo imejificha jificha, nyumba fulani hivi ya kifahari, nyumba ambayo viongozi wengi ama wale wakuu kupitia kampuni ile pale wengi wakija wanapewa nyumba ile pale. Ni nyumba ambayo imezungukwa na miti mizito, lakini pia ni nyumba ambayo ina huduma bora, tukizungumzia maji, barabara na kila kitu. So nilipenda mazingira ya nyumba ile pale, nikahamishia makazi kupitia maeneo haya hapa.
Siku ya kwanza kazini ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu nilipata nafasi nzuri ya kufahamiana na watu wengi, mdogo mdogo kazi nikaanza kuizoea. Lakini kama wahenga wanenavyo kwamba taratibu utaanza kujua nini hasa mazingira ambayo uliopo ni kitu gani kicho vipo vya utofauti. Siku moja nilirudi nyumbani mapema kwa sababu kazi iliwahi kuisha. Ilikuwa ni majira ya saa 8. Ikanilazimu leo nirudi nyumbani nipozi nikiwa kwenye TV na angalia michezo mbalimbali kupitia sinema. Nikarudi nyumbani nikiwa peke yangu kabisa, nyumba kubwa ambayo ina vyumba takriban 10, jiko, lakini bila kusahau vyoo kama vitatu vya ndani, lakini pia ni nyumba ambayo ina space kubwa. Basi nilifika sehemu nikakaa kwenye kochi na nikaanza kuangalia TV kwa vile vipindi ambavyo vilikopo vikiendelea kupitia television. Lakini cha ajabu nilianza kusikia milio ya kutisha, milio ya ajabu sana. Na milio ile pale kwa kubwa zaidi ilikuwa ikisikika kutoka katika nyumba ile pale. Kuna muda nikanajaribu kuwaza, hii ni ndoto naota ama hii milio ni kweli inasikika kupitia nyumba hii hapa? Lakini nikasema hapana, nikazima TV, nikasema labda inaweza ikawa hii milio inatoka kwenye TV. Nikazima TV na nikajisogeza kwenye kochi nikaanza kulala. E bwana, ilipita dakika chache tu nikachukuliwa na usingizi mzito. Na kupitia usingizi ule pale nikaanza kuoteshwa ndoto za ajabu. Kuna ndoto ambazo nilikuwa nikiota kupitia, yani nilikopo nikiona view ya nyumba ile pale, lakini hapa nilikopo ndotoni kutokana nilichukuliwa na usingizi mzito sana. Yani kupitia ndoto ile pale ilikuwa ikinionyesha kuna watu ambao walikuwa wakitoka kupitia chumba ambacho nilikopo ninalala, yani chumba ambacho ninalala mimi, japo kwa muda ule pale nilipitiwa na usingizi nikiwa kwenye lile kochi, lakini katika ndoto zile pale nilikopo ninaona viumbe vya ajabu vikiwa vinatoka katika nyumba ile, katika chumba changu ambacho mimi ninalala. Tena viumbe vile pale vilikopo ni vya kutisha, hauwezi kuvitazama mara mbili mara mbili. Kuna muda nilikopo natamani kupiga kelele, lakini nahisi kabisa kelele haitoki. Lakini kuna muda kabisa nilikopo natamani kulia, kumwomba Mungu, lakini naona kabisa kama kuna watu ambao wananishikilia nisifanye lolote lile. Lakini kwa ajabu zaidi nikaona kama vichwa vya watu vinazunguruka kupitia nyumba ile pale, yani maruerue yasiyokwisha. Mambo yalikuwepo ni mambo ambayo yametaradadi. Siku ilikuwepo ni siku nzito kwa upande wangu. Nilitamani sana kumuomba Mungu, lakini ni vile tu nguvu za kumuomba nilikosa kwa sababu tayari nilishachukuliwa na usingizi mzito, lakini pia nilikuwa nikioteshwa vitu vya ajabu kabisa. Lakini kama Mungu alipenda ndoto zile pale ziweze kukata, nikapata kuzinduka na nilitokwa na jasho jingi sana. Kuna muda nilijaribu kuwaza, hii ni ndoto ama ni uhalisia kupitia nyumba hii hapa? Lakini nikasema sio swala, nikatoka nje nikachukua gari nikaondoka, nikaenda kwa sehemu ya baa nikakaa, nikawa najipoza na vinywaji huku nikiwa ninapiga kinywaji, nakata moja moto moja baridi. Lakini ile ndoto ilikuwa ikinizingira kupitia akili yangu. Kuna muda nilikuwa ninawaza, hivi ile ni ndoto si liasi ama ni kitu gani kile? Ni moja ya mambo ambayo nilikuwa nikijiwazia wakati nikiwa maeneo ya pale bar. Lakini wakati ninaendelea kupata mvinyo, kuna mdada mzuri kabisa ambaye amejaliwa shepu na kila kitu, na sijawahi kuonana naye before, ila kwa mara ya kwanza ninamuona. Dada yule pale alinisogelea mpaka eneo ambalo nilikuwepo pale kwa sauti ya upole, "Samahani kaka, tunaweza tukajiunga pamoja hapa? Nimefurahi sana kuiona kampani yako. Ni kijana ambaye ni mtaratibu unaonekana, lakini sehemu ambayo umekaa hakuna fujo yoyote ambayo unaileta, so mimi nimependa nipate kampani yako." Basi pasi na iana nikamkaribisha, nikamwagizia kinywaji, Mdada akaanza kukata taratibu kinywaji kile pale, na mimi nikawa ninakata taratibu kinywaji kile pale. Lakini kuna nyakati nikiwa namtazama vizuri yule dada, kuna muda kama macho yake naona kabisa ya mboni ya macho yake inabadilika rangi na kuwa nyekundu. Alianza kunitisha mdogo mdogo. Sasa kuna muda nikapiga kelele kwa nguvu kabisa, watu ambao walikuwa karibu na mimi wakanisogelea. Kunisogelea akamkuta yule dada. Kwanza yule dada alishangaa kuniona napiga kelele na akaniuliza, wewe una nini kwani? Kumwambia nikashindwa kwa sababu ile hali ambayo nilikopo nikimuona yule dada imebadilika na amekuwa ni mtu tu wa kawaida. Yaani kuna muda nilikopo namuona kama zombi ambaye anabadilika. Sasa nilijaribu kuwaza sana, nikajaribu kuhisi, je, hii ndoto ni kwa nini inanijia mpaka nikikutana na watu kama hivi hapa ninaona kabisa wana utofauti. Nikarudi nyumbani, nikapiga moyo konde, nikarudi nyumbani na ilikuwa ni nyakati za usiku. Before sijalala nilikumbuka Biblia yangu kwa sababu mamangu ni mtu wa dini na ni moja ya jambo ambalo alinisihi, unapokwenda huko kabla ya kulala hakikisha mwanangu unafanya ibada. Lakini baada ya kuamka salama muombe Mungu, lakini usisahau kufanya ibada. Basi nikakumbuka, nikashusha maombi ya kufa mtu na nikaenda kitandani mdogo mdogo kwa ajili ya kulala. Lakini usiku sasa, baada ya usingizi mzito kuweza kunichukua, nikaisikia sauti, kicheko kikali sana kikiwa kinacheka na kikiwa kinasema hivi, unadhani kupitia maombi yako ambayo ulikuwa ukiyaomba ndo suluhisho ambayo itaweza kutustopisha sisi? Umefeli sana na umejichanganya. Tambua ya kwamba nyumba hii hapa, yoyote yule ambaye aliingia kutoka ilikopo ni ngumu. Eza utoke umekufa ama utoke ukiwa mwendawazimu. Sauti ile pale ikapotea vile. Ni sauti ambayo ilikopo ikizungumza kwa ukali sana na ilikopo ikijirudia. Misiri ya mtu ambaye alikopo akizungumza akiwa ameingia kwenye chumba ambacho kina mwangwi. Sauti ile pale ilinitisha vibaya sana, ilibidi niamke. Kukaa nikaketi kwenye kiti na kushika simu. Kucheki simu, mishale ni saa 8 usiku, mida ambayo inaaminika ni mida ya wachawi, majini ndo nyakati zake. Nimekaa kwenye kiti nikaanza kuona maruelue, nikasikia sauti kila kona. Ajabu, nikaisikia sauti ambayo inasema umeingia choo cha kike, yaani hapa ndo umejichanganya, eza utoke umekufa ama ni mzima. Hatukuui leo, ila tambua kwamba hapa kutoka ni ngumu. Utafanya kila njia ambayo utafanya, lakini tambua kwamba damu yako ndo kitu muhimu kwetu. Alafu akaniambia bye bye. Nilibaki na mawazo, niliumia sana. Nikasogelea mlango kutaka kufungua, nikaona mlango umelokiwa. Jaribu kushika simu, naona network zimeshuka. Nitafanya njia gani? Piga kelele wewe, naona kuna watu wanapita njiani lakini hawanisikii. Nikasema kimoyomoyo, nikasema kabisa huu sasa ndo mwisho wa maisha yangu. Nililia sana kwa uchungu. Nilitamani ardhi ipasuke nipate kudondoka chini ili nijifukie. Wamenipa dakika 5 tu za kufanya maombi, muda wote kuanzia sasa watarudi. Nilijikuta naongea mwenyewe bila kuwa na msaada. Nilijikuta nipo katikati ya pori, alafu nimezungukwa na mbwa mwitu. Naona kabisa roho yangu inakwenda kutolewa, lakini ni swala tu la muda. Nikajaribu kuwaza ni njia gani ambayo nitatumia ili kuweza kutoka kwenye huu mtego ambao nimeshategwa na nimejaa. Kila njia nikijaribu kusachi nikashindwa. Hamadi kuchungulia nje nikaona kimbunga cha ajabu sana. Alafu kimbunga kile pale ukikiangalia vizuri unaona katikati kuna mtu ambaye ameshika upinde, shoka Bila kusahau panga ambalo ni mapanga kama yale ya Japani. Kama ni mtu ambaye unafuatilia zile filamu za Japani, kuna yale mapanga fulani hivi wanaita Seven Sword. Nikamwona katikati ya kile kimbunga kuna mtu ambaye anakuja, na kile kimbunga kinakuja spidi chumba ambacho mimi nipo. Machozi ya uchungu yakaanza kunitoka, nikitambua kabisa hii ndo nyakati ambayo si nyakati nzuri kwa upande wangu. Nakumbuka mara ya mwisho kuongea na mamangu alinisihi sana nikumbuke kusali, lakini mpaka sasa naona kabisa no way out, nimekubali vyovyote walitakalo. Wakati wanataka kunisogelea kufungua mlango Amadi, nikakumbuka kumbe babangu alinipatia irizi ya simba. Nikakurupua haraka haraka mkoba wangu nikaichukua, nikaambiwa mzee wangu, nikakumbuka maneno yake ya mwisho kwamba unapopitia nyakati ngumu imeze itakusevu. Vuu, mlango ukafunguliwa na hatimaye nikafanikiwa kuimeza ile ilizi. Ajabu sasa, kile kimbunga kati kinataka kunisogelea, kuna mvutano mkali ulitokea pale, kikawa kinashindana kimbunga kile pale na ule mvutano ambao unatoka kwangu. Mungu akupenda wanifanye kitu kibaya, hatimaye ule mvutano ukakisambaratisha kile kimbunga na sauti kali ikatoka na ikawa ndo pona pona yangu. Wezi amini, nilichukua kila kilicho changu, nilitoka nje, sikumwaga yoyote yule, nilikwenda kukwea pipa na kurudi Dar. Ama kweli wanasema kwamba waja leo kuondoka majaliwa, lakini nimekuja leo na nimeondoka leo leo. Nimepata funzo la kwenda kuhadisia. E bana, hii ni simulizi kali ambayo utaipata kila siku kupitia Biz Media, na mimi naitwa Jackson Jambele. Cha kufanya ni simple tu, tufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Chao.